Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Freeman Mbowe amezungumza mahakamani na kusema wamekosa haki ya kula chakula mchana kwa miezi 5, akieleza wakati nyie mna breki kwenda kula, sisi hatupati chakula wala maji kwa miezi yote 5. Ameongeza kusema Freeman Mbowe, pale mwanzo tuliambiwa kuwa kama chakula tuchukue kutoka jela, tutoke nacho jela tuje nacho mahakamani. Tukitoka hapa tutakuta magereza wameshakula, tunakwenda kulala na njaa siku zote. Hawa vijana wanakonda kila siku, hata kusikiliza kesi ni geresha tu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Freeman Mbowe amezungumza mahakamani kusema wamekosa haki ya kula chakula mchana kwa miezi yote 5, akieleza wakati nyie mna breki kwenda kula, sisi hatupati chakula wala maji kwa miezi yote 5. Na taarifa kutoka Ngorongoro, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema huwezi kuzungumzia utalii wa Tanzania bila kuwataja Wamasai, na suala lao kuishi na wanyamapori katika hifadhi ya Ngorongoro linavutia kiutalii. Ameongeza kuwa wakazi wa Ngorongoro wana changamoto katika pato la taifa, huku akiahidi serikali ipo kwa ajili ya kuwatumikia na sio kuwahamisha. Ni taarifa kutoka Ngorongoro. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema huwezi kuzungumzia utalii wa Tanzania bila kuwataja Wamasai na suala lao la kuishi na wanyamapori katika hifadhi ya Ngorongoro linavutia kiutalii. Taarifa kutoka Mara, Nyankundu Kayenze mwenye umri wa miaka 76, mkazi wa kijiji cha Nata, wilaya ya Serengeti, anatuhumiwa kumpiga hadi kumuua mjukuu wake Matoja Deus mwenye umri wa miaka 11 baada ya kutumia shilingi 2000 bila idhini ya bibi yake. Mtuhumiwa amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Serengeti kusomewa kesi inayomkabili. Taarifa kutoka Mara, Ngwandu Kayenze mwenye umri wa miaka 76, mkazi wa kijiji cha Nata wilayani Serengeti, anatuhumiwa kumpiga hadi kumuua mjukuu wake Matoja Deus mwenye umri wa miaka 11 baada ya kutumia shilingi 2000 bila idhini ya bibi yake. Na taarifa kutoka nchini Ujerumani, Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier amechaguliwa tena kuongoza taifa hilo kwa miaka 5. Amechaguliwa kwenye mkutano maalum wa wabunge 736 na wawakilishi wa majimbo 16 ya Ujerumani. Ameungwa mkono na vyama vyote vitatu vinavyounda serikali ya mseto pamoja na chama cha upinzani wanahifadhina cha Christian Democracy Union CDU. Wadhifa wa rais nchini Ujerumani ni wa heshima. Ni taarifa kutoka nchini Ujerumani. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier amechaguliwa tena kuongoza taifa hilo kwa miaka 5. Amechaguliwa kwenye mkutano maalum wa wabunge 736 na wawakilishi wa majimbo 16 ya nchini Ujerumani. Na taarifa kutoka nchini Sudani, wanaharakati wanaopinga mapinduzi wamesema zaidi ya watu 2000 wakiwemo waandishi wa habari, wanasiasa na watetezi wa haki wamekamatwa bila kushtakiwa tangu jeshi lilipopindua serikali. Nchi za magharibi zimelaani kukamatwa hivi karibuni kwa wanasiasa Kaidi Ahmed Yusuf na Wagdi Salim ambao ni wakosoaji wakubwa wa jeshi wakati wa maandamano ya kupinga mapinduzi ya Oktoba mwaka 2021. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Wanaharakati wanaopinga mapinduzi wamesema zaidi ya watu 2000 wakiwemo waandishi wa habari, wanasiasa na watetezi wa haki za kibinadamu wamekamatwa bila kushtakiwa tangu jeshi lilipopindua serikali ya Sudani. Na taarifa kutoka nchini Ukraine, mbali na nchi ya Marekani, nchi kadhaa ikiwemo Ujerumani, Uingereza, Australia, Canada, Norway, Denmark, New Zealand na Japani zimewataka raia wake kuondoka Ukraine mara moja. Marekani imeonya kuwa Urusi inaweza kuivamia kijeshi Ukraine muda wote, jambo ambalo Urusi imekuwa ikikanusha. Mshauri wa masuala ya usalama wa Marekani Jake Sullivan amesema uvamizi huo unaweza kuanza kwa makombora na mashambulizi ya anga. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Mbali na nchi ya Marekani, nchi kadhaa ikiwemo Ujerumani, Uingereza, Australia, Canada, Norway, Denmark na New Zealand pamoja na Japani zimewataka raia wake waweze kuondoka katika nchi ya Ukraine mara moja. Na taarifa kutoka nchini Tunisia, Rais wa Tunisia Kais Saied ameimarisha madaraka yake dhidi ya mahakama baada ya kutangaza kanuni inayomruhusu kuwafukuza kazi majaji au kuwazuia na kuwapandisha vyeo. Mahakama ilisali kwa amri pekee kuhoji vitendo vya Rais Saied ambaye mwaka 2021 alihamasisha shughuli zote za bunge. Kutokana na hatua hiyo, maelfu wameandamana katika mji mkuu wa nchi hiyo Tunisia, kupinga hatua inayochukuliwa dhidi ya mahakama. Ni taarifa kutoka nchini Tunisia. Rais wa Tunisia Kais Saied Ameimarisha madaraka yake dhidi ya mahakama baada ya kutangaza kanuni inayomruhusu kuwafukuza kazi majaji au kuwazuia na kuwapandisha vyeo. Na taarifa kutoka nchini Uganda, Marekani imetangaza dau la dola milioni 5 sawa na takriban shilingi bilioni 11.5 kwa atakayetoa taarifa zinazofanikishwa kukamatwa kwa kiongozi wa waasi nchini Uganda, Joseph Kony. Joseph Kony ni kiongozi wa kundi la waasi wa LRA lililoanzishwa tangu miaka ya 80 na amesababisha mauaji ya zaidi ya watu 100,000. Rekodi za mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC zimeonyesha Kony anawatumia watoto katika kupata mapiganaji wake. Akikamatwa atashtakiwa kwa makosa 12 dhidi ya binadamu na makosa 21 ya uhalifu wa kivita. Taarifa kutoka nchini Uganda, Marekani imetangaza dau la dola milioni 5 sawa na takriban shilingi bilioni 11.5 kwa atakayetoa taarifa zitakazofanikisha kukamatwa kwa kiongozi wa waasi nchini Uganda, Joseph Kony. Na katika suala la COVID-19, uamuzi wa Marekani wa kutoa chanjo kwa watoto wenye miezi 6 hadi miaka 4 imeahirishwa baada ya idara ya chakula ya dawa FDA kuhitaji data zaidi. Serikali ya Marekani ilipanga kuzindua utoaji wa chanjo kwa watoto Februari 21 kutokana na kuongezeko la maambukizi ya Omicron miongoni mwa watoto. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Uamuzi wa Marekani kutoa chanjo ya watoto wenye miezi 6 hadi miaka 4 umeahirishwa baada ya idara ya chakula ya dawa FDA kuitaka ipate data zaidi. Na taarifa kutoka nchini Ufaransa, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika ikulu ya Elysee Februari 14 mwaka 2022. Rais Samia Suluhu Hassan yupo nchini Ufaransa kwa ziara ya kikazi. Akiwa huko pia amekutana na kuzungumzia na mkurugenzi mkuu wa UNESCO Andrei Alishola wakati akitembelea makao makuu ya shirika la umeme nchini Ufaransa. Ni taarifa kutoka nchini Ufaransa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika ikulu nchini Ufaransa. Na katika michezo na burudani, hatimaye winga anayetokea katika klabu ya Simba Sports Club raia wa Ghana Bernard Morrison ameomba msamaha katika klabu yake ya Simba Sports Club baada ya kuwa wamemsimamisha kwa kuwa nje ya uwanja. Bernard Morrison, mchezaji aliyehama kutoka klabu ya Dar es Salaam Young Africa na kuhamia Simba Sports Club, amekuwa na vibwanga vibwanga katika klabu hiyo na ndipo aliposimamishwa na mkurugenzi wake mkuu Barbara Gonzalez. Kocha msaidizi wa Simba Sports Club Suleiman Matola akiwa tayari kaisha mkaribisha Bernard Morrison katika mazoezi ya klabu hiyo inayoendelea, na baada ya kushinda katika game la CAF Champions League, sasa Simba Sports Club inajiandaa kwenda kucheza katika game nyingine ya CAF. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.